Naweza nikasema kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wanaendelea kuonyesha ukubwa wao kwenye michuano ya kimataifa. Nasema hivyo tunafahamu kuna vilabu 16 ambavyo vinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wameweza kuwataja wachezaji wanne tu ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwa mchezaji bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Simba imeweza kufanikiwa kuweka mchezaji wao mmoja. Ni jambo la kushangaza, lakini inabidi tu tukubali kwamba klabu ya Simba uwepo wake kwenye michuano ya kimataifa inaendelea kuonyesha kwamba yenyewe ni timu ya aina gani. Sasa tunafahamu kwamba upande wa kombe la upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka hapa ambapo tumefikia ni raundi ya 4 tayari. Mechi zinazofuata itakuwa ni raundi ya 5. Sasa kupitia kwenye kurasa rasmi za kijamii kwa upande wa CAF wameweza kuwataja wachezaji wanne ambao ndio wanang'ang'ania kuwa wachezaji bora wa wiki kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi kama kawaida yangu hapa nitakwenda kukutajia wachezaji wanne ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania tuzo ya mchezaji bora wiki ya 4 kutokana na ubora ambao wameweza kuonyesha kwenye mchezo husika. Sasa kabla sijakwenda kumtazama Clatous Chota Chama kutoka ndani ya klabu ya Simba ambaye yeye pia ameingia kwenye kinyang'anyiro hicho, na kumbuka kwamba kinyang'anyiro hiki kuna kura ambazo zinapigwa na mashabiki kupitia mtandao wa Twitter. Unaweza ukapita pale mtandao wa Twitter wa Total Energy CAF Champions League, utaweza kuona namna ambavyo wamepost, afu kura zinapigwa na mashabiki, alafu ukienda kutazama kura nyingi mpaka sasa hivi Chama ndiye ambaye anaongoza kutokana na namna ambavyo mashabiki wanaendelea kupiga. Ahmed Zizo wa Zamalek ni moja ya wachezaji ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Ahmed Zizo ambaye kwenye mchezo uliopita aliweza kufunga goli moja na kuasisti mbili. Moja ya mchezaji ambaye aliweza kufanya vizuri kwenye klabu ya Zamalek ambapo alishinda mabao 3-1 dhidi ya Esperance de Tunis. Lakini pia kuna Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns, naye pia aliweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho ambapo kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly aliweza kufunga mabao mawili kwenye ushindi wa mabao 5. Lakini pia Walidi Sabal wa Raja Casablanca naye pia moja kwa moja aliingia kwenye kinyang'anyiro cha ameingia kwenye kinyang'anyiro. Sabal aliweza kufunga mabao mawili kwenye mchezo uliopita wa Raja Casablanca dhidi ya Horoya. Kwa hiyo unaona namna ambavyo mambo yalivyo. Lakini mchezaji mwingine wa nne ambaye ameingia ni Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ni kutokana na ubora mkubwa ambao aliweza kuonyesha kwenye mchezo, huku akiweza kufunga goli moja ambalo liliweza kuwapa ushindi kwa upande wa klabu ya Simba mbele ya Vipers pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo Chama naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao wanang'ang'ania kuwa mchezaji bora wa wiki ya 4 kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Imekuwa sio rahisi kwa upande wa wachezaji kuona mchezaji anaingia moja kwa moja kwenye kinyang'anyiro cha kuwa mchezaji bora wa wiki kwenye upande wa mashindano ya CAF. Jua kwamba umeweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu, kwa sababu huku ndio ambako kuna vilabu vikubwa kama Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Raja Casablanca, Wydad Casablanca. Lakini kama mchezaji kutoka ndani ya klabu ya Simba ambaye ni Clatous Chota Chama ameingia, jua kwamba alifanya kazi kweli kweli. Kwa upande wako unadhani Chama anastahili kubeba tuzo hii? Toa maoni yako nami nitayapitia. Shukran.